Sasa tafuteni ndugu zetu na mle makampuni yao wana vision. Mimi kuna makampuni yanapanga foleni, naambia no, nyinyi nendeni kwa mapua. Kwa sababu siwezi kushusha brand. Mwezi kunichukua kunipeleka Tabata. Tabata kuna kampuni gani pale? Mtu anakwenda Mburahati kuzindua eti oh, mimi ni balozi Zura, ili jengo sijui klabu ipo Mburahati. Mburahati. Shame on you.
Sawa, Mwijaku, tuambie
Chukua hii ya kwako pia.
mkataba ambao umeingia na Kilimanjaro ni wa muda gani, lakini pia pengine pesa ambayo wameweka kwako, maana umesema kwingine kule wametoa 500,000, wewe kwako ikoje?
3,000 tatu, ni kweli. Of course ndio maana mimi naomba hii naisema, nasema tena, natangaza tena. Sijawahi kufanya mikataba ya shilingi milioni 10, sijui milioni 5. Sijawahi na haitatokea. Mkataba wangu mrefu mimi na Kilimanjaro Premium Meat, mimi na Kilimanjaro Fresh, mkataba mrefu. Lakini la pili kubwa kuliko yote, mkataba wangu mimi ni 1 year. Sinaga mikataba ya miezi miwili, miezi mitatu. Mmeona juzi niliwaita Discount Center, mkataba wa maisha. Wewe Riki, acha kuchezea simu napoongea na kukanya wewe. Huyu alikuwa wakati naongea na mkurugenzi ulimsikia pale Discount Center alisema mkataba mpaka naingia kaburini, mkataba wa Silent Ocean mpaka naingia kaburini, mkataba wa Kilimanjaro Star Cargo mpaka naingia. Si, mimi sifanyi mikataba miezi moja moja moja, miezi miwili miezi. Jamana Printers niko nao mwaka wa 6, kesho naanza kugawa madaftari mtaani ya watoto wa shule. Jamana Printers lini nimefanya nao nani? Mwaka unaenda huko. Sijui kama tunaelewa, tupo pamoja. Sijawahi kufanya mikataba ya watu ya siku mbili mbili, siku tatu. Unaitwa leo unatangaza klabu, unaitwa leo unazindua nyumba. Wewe sio msanii sasa, unakuwa nani? Gagulo. Mwanaume na ndevu zako, mfano mimi nikuchukue wewe na ndevu zako hivi. Umeona, au wewe ndugu yangu na upara wako. Nitengeneze nyumba yangu, niweke kitanda. Kabla hata mke wangu hajaingia, nakwambia njoo ukione hiki kitanda. Mwanaume wewe utaingia?
Siwezi kuingia.
Nakuza utaingia? Huwezi kuingia, utaingiaje? Yaani unakuja mimi nijenge nyumba kubwa, kwa sababu nyumba kubwa kama nikitaka kualika wewe nisiweke vitu ndani. Sitaka furniture, nakwambia ndugu yangu njoo tuone nyumba yetu tuizindue. Utakuja kwa sababu pale hakuna vitu ndani. Lakini mimi naweka kitanda cha 6 kwa 6, alafu namchukua mwanaume mwenzangu na ndevu anatangulia mbele, njoo ukione kitu. Hii hapa ndo sebule, hapa ndo chumbani nalala. Alafu unaingia nalala. Kilichoendelea. Kwa hiyo jamani, kuna muda hawa watu wanaopata senti kujenga wanatuharibia vijana wetu. Na lazima niwe wakali, na hii serikali inabidi iingilie kati. Yes, serikali iingilie kati. Tunapoteza vijana kwa vitu vya kipumbavu, tamaa za shilingi 3,500. Mtu anapambana anunulie maziwa wachache. Mimi nitatoa maziwa bure, mwambieni aje achukue mapua bure. Nitampa katoni 9 za watoto wake. Tunakaa katoni 9 nampa anywe na watoto wake wa enjoy. This is Kilimanjaro Premium Meat na Kilimanjaro Fresh. Mwingine mwenye swali?
Okay, wakati huo huo pia official Baba Levo aliulizwa kuhusiana na issue ambayo ilikuwa ikiendelea ambayo ulikuwa unaiendesha pale Leaders Jumapili, ulikuwa pale na ule shehe pamoja na Stan Bakora, lakini official Baba Levo akasema kwamba ule ni utoto na lile ni jambo la kupangwa, uongo mtupu, kitu kama vile ni vitu vya kitoto na ni vitu vya kizamani. Wewe kauli yako ni ipi katika
Sasa yes, kazoea utoto. Alafu yule ni miongoni mwa wanaume wanaona wivu kumuona mwanaume mwenzie anarudiana na ex wake. Sasa jiulize, mwanaume unaona wivu mwanaume mwenzie kurudiana na ex wake, unataka nini? Kwa sababu tunajua alishatamka mbele ya kinywa chake yuko tayari kumzalia Mwambino. Sasa tunaonaje kama yuko tayari kumzalia na Harmonize? Kwa sababu nisikufiche, mimi nimeshika bidhaa yangu hivi, mfano nimeshika bidhaa yangu hivi. Hii ni bidhaa yangu ya Kilimanjaro Premium Meat nyama, mfano nakupa. Alafu nasimama nasema mtoto mzuri wa kike kuelekea kwenye Christmas na mwaka mpya na kukabidhi nyama. Wewe unakuja kwa hapana, usichukue nyama hiyo. Sitaki, ni uongo, utoto mtupu. Unajiuliza wewe mshipa unakusimama. Unataka nikupe wewe nyama ya Kilimanjaro Premium Meat? Utanipa nini? Au tusimamie maelekezo yako ulisema kuwa uko tayari kumzalia Mwambino na uko sasa najiuliza na wewe uko tayari kumzalia tembo? Kama mimi kama yuko tayari naambia Harmonize aachane na Kajala. Namwambia na lazima nisikize, namwambia achana naye. Yupo kijana na mapua yake, yuko tayari kukupa huduma zote Kajala alizokuwa anakupa. Ndio matokeo yake. Kwa hiyo mimi niwaambie, ukiona mwanaume anapambana au anachefukwa na mahusiano ya mtu wanavyorudiana, jiulize mara mbili, huyu ni mzima? Lazima ujiulize mara mbili, huyu ni mzima kweli?
Kwa sababu unatakiwa ufurahi kuona watu waliogombana wanarudiana. Tunatakiwa hata vitabu vya dini, epusheni vurugu, chuki, kisasi. Ukiona mtu amekaa ameepusha chuki, vurugu, visasi, mpongeze, kuliko kukaa kuacha chuki, kisasi kinaendelea. Mtu anapambana kurudisha furaha ya moyo wake, wewe unasema utoto. How comes? Mama inaje achukue nyama ajiliwaze.
Alisema ni usanii mmeitengeneza ile.
Sasa naye akatengeneza kwake na Mwambino kama anaweza. Akatengeneza za kwake na Mwambino kama ataweza.
Okay. So kwenye kuelezea hapo kuhusu swala la nyama, ukasema kwamba inabidi hata angalau wasanii wao wanakula vizuri minofu na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Lakini katika event hiyo ambayo pia Mwambino alionekana akiwa anakula nyama minofu pamoja na
Sio nyama pale. Angalia wakati wanacheza wapo kwenye backstage.
Okay.
Zipo bisi tupu na juisi. Nimezoom ile video. Bisi tupu na juisi. Nimeangalia vizuri. Wao wanasema nyingine, baada ya kuona nimecomment ile ndio wakaenda kushoot nyingine. Uangalie backstage, hakuna nyama hata moja. Na ni dhambi kisheria. Unawarundika watoto watu, wanainua vitu vizito, unaenda kuwalisha mabumunda. Unajua bisi na mabumunda kinapeleka kitu gani? Unaziba, upate haja kubwa.
Sawa, Mwijaku, moja kati ya kitu kikubwa ni Diamond kuperform kwenye utoaji wa tuzo za CAF juzi, na ni mwendelezo.
Ndio. Kabisa.
Hii ni mara ya pili nadhani ameitwa kwenda kuperform. Lakini wewe uliposti ukasema kwamba ameaibisha taifa la Tanzania, show mbovu, hawezi kuwafikia kina Davido, Wizkid na Chris Brown. Kwa nini pengine umekosoa kile ambacho amekifanya, although kuna wengine wengi wamesifia kwa hatua ambayo pengine anapiga na kupata mashavu kama yale,
Hawajui muziki. Sasa nikwambie mfano, wakati na kampuni ya Kilimanjaro Fresh ilianza na product gani? Maziwa.
Maziwa fresh.
Tu ikaja yogurt.
Yeah.
Ikaja mtindi. Umeona stage hizo? Umeona stage hizo? Leo wamekuja na 2024 nani? Premium.
Miti.
Mwaka 2019 Mwambino anaenda kujukwaa, the same jukwaa, akaperform na lundo la watu. Tukasema kwa sababu ni performance ya kwanza anakuwa, mimi mwenyewe nilimsifia. Second phase umeitwa, unabeba lundo la watu tena unaenda kuperform vile vile. No creativity. Watu wamekaa wanasifia, tusisifie ujinga kama unataka mziki uko, tusisifie ujinga. No creativity added. Kafanya ubunifu gani pale? Watu wamemchukua Mwambino, wanataka kusikia vocal, imba. Juzi tumeona Chris Brown South Africa kafanya bonge moja ya show 2 days, siku ya kwanza na siku ya pili. Unaona ana mrundikano wa watu. Alichoecha kaeka ubunifu. Umeona kachukua kamba zile anaelea juu, ni ubunifu kauweka. Hacha hapo. Davido kaja pale, hajabeba lundo la watu. Alafu unaangalia mimi mkubwa. Mkubwa wapi? Mkubwa wapi? Mburahati. Yaani wewe mkubwa sehemu gani? Mwaka 2019 umeperform na watu wamevaa nguo nyeupe. Yaani ulichobadilisha wewe ni nguo. Sasa hivi umewapa nyekundu na nyeupe. Alafu watu wamekaa walipokuwa pumbavu wanamsifia, oh nice show. Show gani amefanya? Kuimba haimbi. Anaimba nyuma CD inacheza anaimba. Wangempeleka mfalme pale waone. Wewe back vocal, yani unaimba CD inaimba watu kuone tu. Hamna cha maana wanachofanya. Wabongo tuna kawaida ya unafiki. Tumwambie ukweli, no creativity kwenye show yake ya juzi. Hakuna creativity yote iliyofanywa. Hakuna ubunifu uliofanyika. Hakuna work done equal to zero. Hakuna alichokifanya kwa sababu angalia show ya 2019 na show ya jana imebadilika nyimbo na nguo za rangi. Basi kaimba nini? Rema aliitwa kwenye tuzo, mliona alichokimba? Alikuwa na watu. Nauliza waandishi.
labda kwa sababu ya
Swali, alikuwa na watu? Sasa DJ unasema watu kadhaa, yuko na DJ, yuko na mtu wake wa mavazi, yuko na technicians, mtu wa sound, unasema nani? Yeye mwenyewe kaua, yeye mwenyewe Rema kaua, sold out.
lakini ukisikia
Ballon d'Or kaua. Rema kaua, jeshi la mtu mmoja limeua. Hajabeba sijui nani, hajabeba nyuma yuko mtu wake wa mic, mtu wake wa security, mtu wa mavazi na DJ kaua. Kila mtu tulikaa tunasema jamani, this is the show. Huyu ndo msanii kaimba. Kaimba. Tuwe tusiwe wanafiki katika ile clip. Saa ngapi mmemsikia anaimba yeye? Saa ngapi mmemsikia kaimba? Zaidi ya kucheza alitoa jasho tu pale. Tuwe wa kweli kama tunataka muziki wetu ufike mbali. Tuache unafiki na nyinyi waandishi ni waoga. Na huo uoga niokote simu yangu iPhone 16. Waandishi waoga. Waandishi waoga kumwambia ukweli mnaogopa sio atawa block. A block yeye mbali.
Okay, Mwijaku, rais wa FIFA alishabikia sana na kuonesha
Sio kushabikia, anapambana kumwambia ongeza creativity.
Mtu mwenye IQ kubwa.
Hapana wewe, IQ kubwa hapa. Pale anamuonyesha ishara kama kile video zoom ile. Nyinyi mliona live. Kakako ni picha anamwambia exchange hivi anafanya. Maana yake ni exchange. Yaani badilisha watu watoke, njoo uimbe wewe vocal tuzisikie.
Ukumuona Hakimi akitikisa kichwa.
Sasa kutikisa kichwa sio tamisi, natikisa kichwa. Mimi natikisa kwa ajili ya back, natikisa kichwa kwa sababu ya back vocal ile. DCD iliyoweka ndo natikisa kichwa. Natikisa kichwa. Hiyo nyimbo sawa kaimba. Haya, performance ile ni performance. Mimi niingie na nyimbo yangu kaka namfunika ule. Naomba siku moja tukutane naye stage moja aone nitakapomnyosha. Vocal hapa inatoka.
Sawa sawa. Mwijaku leo tarehe 18.
Ndio.
Umeposti Jumatano ya leo kutakuwa kuna
Dina, Johari Rota.